Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ndio tena tumekutana kwa info zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha bana ameweza kuwashtua watu wengi sana baada ya kuwa ameposti ni picha by the way na video kwenye page yake ya Instagram kwenye story, akionyesha ana mchuma moja kali sana, ana ndinga moja makini sana. Sasa watu wamebaki wanajiuliza maswali, wanajiuliza kwamba nani ambaye anamwezesha Tanasha Donna Oketch kuonekana anaishi maisha ya luxury kama haya, kwa sababu hana mwanaume, hajawahi kutupostia kwamba huyu ni mwanaume wangu, japokuwa ni tetesi tu kwamba yuko na mara yupo utasikia kwamba oh, yuko na Omah Lay, mara yuko na fulani, lakini hatuna uhakika 100% kwamba yule ni mpenzi wake kweli au ni story tu, ni scandal tu kama vitu kama vile, kwa sababu hakuna sehemu ambayo yeye mwenyewe kudhibitisha kwamba huyu ndiye mpenzi wangu. Lakini hata ukiangalia mziki wake sio kwamba unalipa sana, tumeona akipiga show, akifanya show nyingi, hapana. Lakini vile vile hata endorsement ya sasa hivi Tanasha Donna Oketch hata kama anazo basi sio nyingi kihivyo za kuweza kumlipa na kupata pesa za kununua ndinga kali kama hii. Tanasha Donna Oketch, maswali ni mengi, mashabiki zako wanataka kujua pesa unatoa wapi. Wengine wanasema kwamba itakuwa Diamond bado anagharamika, Diamond atakuwa anatoa pesa kumwezesha mwanamke kuendelea kuishi na vitu kama hivyo, kwa sababu kama Diamond anajisifia kwamba mtoto wake pacha ni NJ, basi inaonekana pia matumizi yanatoka kama kawaida. Kwa hiyo akitumiwa pesa anajitahidi kuwa na balance, mwisho wa siku anaongezea ongezea na yeye pia pesa alizonazo ananunua chuma au magari makali kama haya ambayo au gari kali kama hii ambayo imeweza kuonekana. Kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story aliweza kuposti hiyo video na picha akisema kwamba my baby ni gari aina ya ni gari aina ya Porsche, ni bonge la ndinga kiukweli, gari moja kali sana, akifurahia Tanasha Donna Oketch. Kwa shida sio zake, ni nyie tu ndo mna shida zenu huko, kila siku mnaweseka, lakini yeye ndinga anayo. Ni kama vile tu alivyofanya Hamisa Mobetto kuonekana aliposti Range na akasema kama amenunuliwa, lakini yeye huyu hapa hajasema kama amenunuliwa. Yeye tu kasema hiyo Porsche ni ya kwake, ni ndinga yake. Mambo ni moto, mambo ni hatari. Huyu akaja akasema kwamba Diamond's baby mama Tanasha Donna Oketch show off her new Porsche, akiwa na gari lake kabisa, moja safi kabisa. Wanasema kwamba kanunuliwa na Omah Lay, proud of Stanley kama hamkuona. Hiyo gari kanunuliwa na Omah Lay, ndio maana alisema kwamba proud of you Stanley. Siku ile ambayo nadhani wasogezee hiyo taarifa, aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story akisema kwamba proud of you Stanley. Kwa hiyo watu wanasema kwamba amenunuliwa na Omah Lay. Wanasema kwamba mamae mwambieni Chitaki anunue na hii sasa kama ataweza. Hongera Tanasha Donna Oketch, wewe unapambana kweli kweli, ni mwanamke wa nguvu. Wanasema mwenzetu mabebi sijui wanawapaga nini, mbona sie hatupati mabebi wa kutupa mandinga kama haya, wakati najitahidi sana kufanya kila kitu kwenye kitanda, lakini kupata pesa au kuhongwa pesa nyingi na gari sipati jamani. Nasema kiboko yake Zuchu, nasikia ana muhara kutwa kumtazama Instagram, yani anajua kabisa hiki ni chuma, ni noma sana. Yani Zuchu kila siku lazima muangalie, Zuchu kila siku lazima muangalie Tanasha Donna Oketch. Anataka angalie anafananaje, uzuri wake upoje, kila siku anaweseka. Hiki ndo kiboko cha Tanasha, cha Zuchu. Wasema sasa mbona leo Jay umetuandikia Kiingereza nikajua sio okay. Wasema star wakiwa hawana cha kuonyesha Insta ndio wanajifanyaga wapo private na kusema hawapendi show off, ila wakipata show off sasa kama zote. Tanasha anajifanyaga huwa hapendi kuonyesha mambo yake. Kumbe anakuwaga hana tu, akishapata huwa anaonyesha. Hata kipindi kile amenunua ile nyumba yake, kila siku tulikuwa tunapostiwa. Na sasa hivi amenunua hiyo gari anaanza kuposti. Wasema da, haya maisha ya jamani ya Insta haya yanaweza kukufanya uanze kujenga nyumba juu ya mawingu. Wasema alisemaga hataki show off, juu hakukuwa na cha kuonyesha. Sasa amepata tu pesa walai. Wanawake chungeni maneno yenu mkienda kwa media kwamba mimi sipendi show off, lakini umepata kigari tu hicho mshaanza kutuonyeshea eti my baby, my baby gani? Wasema keep winning princess Tanasha Donna Oketch.
Wasema ndio maana hakugombania yule Lendi mkulima ya kaka Simba. Wasema kwamba Diamond anampenda sana mtoto wake huyu, kamnunulia gari nzuri. Mimi nawaambieni hakuna mwanaume mwingine tofauti na Mondi wa kununua hii gari, tofauti na Mondi hakuna. Wasema mbona habari ya zamani sana hii jamani. Wasema kwamba wasema anasoma comment tu mimi, nasema kwamba J simungeandika tu Kiswahili. Wasema hiyo ndo imetumia kiki za kijiti kupewa NJ, waanze wamrudishe ile zawadi waliompatia. Wasema chitaki kabisa. Wasema bwanake Tanasha na mpenzi wako Ronaldo wanalao jambo mwisho wa mwaka huu, maana sisi wengine tunakutana na makapuku wawili tunaanzisha mahusiano, alafu mwisho wa siku zawadi unategemea zitatoka wapi? Bora yake yeye anaanzisha mahusiano na mtu ambaye ana pesa na zawadi ndo kama hizo zinaonekana. Wasema huyo anaitwa Tanasha Donna. Tanasha Donna ni mzuri, ana haki ya kupewa kila kitu ambacho ni kizuri. You deserve it mami. Hongera sana Tanasha wetu. Wasema her name is Tanasha Donna and not copycat na Kiki Master baby name. Huyu yuko vizuri sana, hataki drama, hataki mambo ya kijinga, ila anafanya mambo yake kimya kimya. Wasema she is Tanasha Donna, hilo jina unaweka hapo mbele is necessary, is unnecessary. Diamond baby mama ndo nini? Anaitwa Tanasha Donna Oketch, haina haja ya kuanza kutaja na Diamond. Ukitaja tu Tanasha inatosha. Wasema yes, she is the queen and she does not play. Tanasha Donna Oketch hongera. Hiyo mchuma ni wa kwako kabisa, furahia maisha. Hiyo ni ya kwako na enjoy maisha kabisa. Unasema kwamba Tanasha Donna Oketch slow but sure. Slowly but sure, unaenda polepole lakini kwa uhakika. Kwa sababu bwanake Tanasha na mpenzi wake na Ronaldo wana akili sana. Wanasema kwamba nasoma comment tu mimi jamani, sina kingine cha kufanya zaidi ya kusoma tu comment na pita zangu kushoto. Hivyo tu ndo nachokijua. Tanasha hongera, hongera sana. Wewe umeweza kweli kweli. Acha wanaopiga kelele, acha wanaoongea waongee, lakini wewe umekomesha. Hongera na kupenda sana Tanasha wangu. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Na sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, zitokea alama kengele, gusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification, kila ndio kupostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Unagusa, usisahau kulike na comment. Mimi naitwa Kelly, ni Mr Updates. Kazi yangu ni kusogezea updates zote ambazo daily tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi.